Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii idara imebeba vipengele tatu ambayo Sunday school na sports. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. So ningependa kuchukua nafasi hii kupeana any representative wa sport ministry. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Baba Askofu, hiyo idara ni viongozi wake hawaonekani vile sana, lakini tunawasiliana nao kwa simu. Ningependa tufanye marekebisho kidogo hapa, at least hiyo idara ituinue mahali pengine, kwa sababu this time round Sunday school imefanya vizuri, pia sports imefanya vizuri, facilities ziko za sports, lakini bado wenyewe hawako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Lakini hatukuacha idara ilale bure, tulijaribu jaribu tukajikaza. Kwa nani anasema mimi ama mimi? Bwana Yesu asifiwe. Tulijaribu tukapata timu, tukacheza, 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 tukajikaza, tukafunga wa kwanza, lakini wakatufunga mingi baada ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua ukifanya marekebisho kwa hiyo idara, tutakuwa tunaleta kikombe hapa, unaombea sports. Amen. Tupigie Mungu makofi jamani. Sunday School Department.
Kiongozi mkuu pamoja na mama na viongozi wote wa madhabahu, mrembe, mrembe tena. Kanisa kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Bernard Owino, mimi ndio kiongozi kwa idara ya Sunday School. Kwa idara yangu tuko watu wanne, lakini kwa wakati huu tuko watatu. Madam Rachel, simama. Rachel is organizing secretary. Brother Steve, je, ako karibu? Karibu. Steve is the secretary. Kwa sababu ya time nataka niseme asante kwa because of my team. Baba Askofu, tumejaribu. I think for the first time Sunday imeanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kushukuru wazazi wengi wamekubali kuleta watoto wao kwa Sunday school. Mimi niko na jambo moja tu, naomba kama wewe ni pastor, because idara imepewa ndio AFRICAN ISRAEL NINEVEH Church wa 50 years to come. Hallelujah. Hakikisha assembly yako kuna idara ya Sunday school, na hii itakuwa vizuri sana. Si Mungu wa amani wabariki.
Asante. Tupigie idara ya Sunday school makofi. Amen. Baba Askofu, wamesahau kukuambia, ujue mtu akiwasaidia mnasema amesaidiwa. Bado mmenyamaza tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tumewaweka hapa wakashindikana, ikabidi we hire a church for them, wakajaza ile kanisa ya pale Sunday school tu. Tuwapigie makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Na hatujakwaruzana nao, wamekuwa wasaidizi, tumeendelea vizuri na tumehakikisha maslahi yao ilikuwa sawa. Walikuwa wanakula wa kwanza, si ndio? Si hata nyinyi mlikuwa mnaona? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, ningependa kushukuru county ADs wote kwa ile kazi ambayo mmefanya, hasa AD wa kaunti ya Nairobi ameniletea watu kwa basi. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie AD makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Na si AD wa Nairobi pekee, wa Kakamega hata basi haingetosha, zingekuja mbili, ni vile walikatakata wakatumia kanisa mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie AD Kakamega makofi. For the first time niliona contribution ya Kisii County. Daraja mbili. AD wa Kisii jana nisimame. Penye huko nimemuona mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kama ametoka nje, tumpigie makofi. Amesema ni mwakilishi huko na tunafurahia kile ambacho ametutendea, na pia tunafurahia the area county AD ametusupport, hajatusumbua ati tuko kwake. Chief minister wake pia amekuwa mzuri, county bishop wa eneo hii pia amekuwa mzuri. Tuwapigie makofi jamani. Asanteni, Mungu azidi kuwabariki. Amen.